Fahamiana na watu wa Fema au Femina miaka mingi, wakati ule mambo ya ukimwi yakiwa yamepamba moto sana, na wakati ule mimi nilikuwa ninazunguka sana kufanya program za HIV AIDS katika mikoa mbalimbali. Naitwa Batseba Betty Barnaba Liduke, na Betty ndio jina lililotumika sana katika magazeti ya Si Mchezo na Fema. 2001 nimeanza kufahamiana na watu wa Fema. Kwa hiyo nilikuwa kwenye bodi kwanza ya Femina, baadaye tukafikiria Femina inaenda mashuleni tu huko masekondari na nini, lakini kukawa na wale wa vijana ambao wako nje ya shule, tunafanyeje hawa kuwafikia? Ikatengenezwa gazeti la Si Mchezo. Si Mchezo ilikuja ikavuma sana kuliko sasa gazeti mama la Femina, na nilikuwa na mahali pa kuandika kujibu maswali ya vijana, uzazi, mambo ya ukimwi, mambo mengi wakiuliza, mimi ndio nilikuwa najibu maswali. Kwa mfano nilikuwa nikiongea mambo ya kondom, mwanamke anaongea mambo ya kondom wakati huo, mbona naongea vitu visivyoeleweka? Kwa wanaona huyu hafai. Nilianza kuitwa kama Dada Betty, baadaye nikaja kuitwa Auntie Betty, baadaye ikawa sijui ni bibi, baadaye akawa mambo mengi, baadaye nikawa nimezeeka nikasema nahitaji kupumzika. Lakini Si Mchezo na Femina imefanya kazi kubwa sana katika nchi ya Tanzania, na ndiyo gazeti pekee lililoweza kuwafungua vijana. Vijana hawezi kwenda kumuuliza baba au mama. Unajua wazazi tu walikuwa wakali. Si Mchezo na Femina ndiyo iliyofungua masikio na akili za vijana kujijua na kujitambua. Ningekuwa kiongozi ningesema hawa watu wanahitaji kupewa tuzo ya kitaifa kama wamefanya kazi ya kutosha. Kwa sababu wewe nenda mahali popote, hata kijijini huko mbali, ndani huko ingia, watu wanaijua Si Mchezo na Femina. Ilileta mabadiliko sana makubwa, na watu walijua kumbe ngono nayo ina hasara. Nimepata tuzo nyingi za nje kupitia Femina, na watu wengi wamenifahamu kupitia Femina. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi najivunia. Hata kama Mungu akinichukua leo, nitakuwa nimefanya kazi yangu imeisha, lakini aliyekuwa ngazi yangu ya kupanda mpaka hapa nilipofika ni Femina.